Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Kwa stori ambazo tumezipata kwa haraka haraka, usicheze na mali ya mtu, ni hatari sana. Jamaa ageuzwa mbuzi, ageuzwa kuku at the same time, yani kwa wakati mmoja ageuzwa kuku, kwa wakati huo huo ageuzwa mbuzi. Yani aliiba mbuzi wawili inavyosemekana na kuiba kuku. Sasa Ukambani huko wanasema ni tatizo tupu. Jamaa anaishi Mombasa, ni Mjaluo, lakini amegeuzwa mbuzi na wakati huo huo amegeuzwa kuku. Nataka kujua e bana, hey! Wanasema Afrika ni Afrika, uchawi upo, na hata ukatae, hata ujifanye wewe ni mtu wa Mungu sana, ujifanye kwamba wewe haujui, na ndio maana kuna Mungu na Mungu ana power sana, ana nguvu kubwa sana, kwa sababu kuna matendo ya ajabu. Sasa wewe ukijifanya eti unakataa hakuna uchawi, you don't know about black magic na vitu nyingine, basi wewe utakuwa upo nje ya hii dunia. Ina maana hata Mungu mwenyewe hauna mpango naye, kwa sababu Mungu anakupigania kwenye yale mambo magumu, yale mambo yasiyowezekana, yale mambo ya kishirikina, uchawi na mambo mengine. Sasa if you don't believe that uchawi upo, na ndio maana shetani yupo. Sasa shetani ni nani? Shetani ni mtu yoyote anayekuja in negative kwenye maisha yako. Mtu yoyote, kitu chochote kinachokuja in negative kwenye maisha yako, huyo ni shetani. Yaani anakuja wewe upo upande wa Mungu unatenda mambo ya mazuri, lakini unashangaa umebadilika, umeanza kufanya mambo ya ajabu. Sasa nataka tutazame video hii hapa ya huu jamaa ambaye amebadilishwa na kuwa mbuzi. Anaulizwa maswali anajibu kama mbuzi, anaulizwa maswali anajibu kama kuku. Sikiliza hapa, huyu ni Mjaluo.
Jina ni nani? Kwa sasa jina ni kuku.
Baraka. Baraka Joseph.
Anaitwa Baraka Joseph.
Makosa ni nini? Ulifanya nini?
Mbuzi kabisa. Mbili na kuku mbili.
Ulikuja Mombasa lini?
Mbuzi mbili na kuku mbili. Okay.
Sasa Wakamba mbona wako hivi lakini?
Wakamba.
Wewe ni kabila gani? Nyumbani ni wapi?
Wakamba mbona wako hivi lakini?
Nyumbani.
Nyumbani ni Nairobi. Kazaliwa Nairobi.
Mbona wako hivyo lakini?
Yuko Mombasa.
Na mbuzi iko wapi baba tuwarudishie?
Ashauza mbuzi, ashauza.
Afande sasa mpe karatasi andike ndio tumtetee.
Mbuzi ashauza huyo. Hana haja ya kumuuliza.
Ameandika?
Ukisikia mbuzi kauza.
Ameandika ya Mkamba?
Aliiba mbuzi mbili na nini?
Mbuzi mbili na kuku mbili.
Baba.
Hao alifunga kamba aje?
Wakamba mbona wako hivi lakini?
Na hii mganga anaitwa nani alifanya hii maneno na wewe
Tatizo.
Huyu ni kabila gani?
sijua.
Mjaluo huyo shambili.
Ah, huyu ni Mjaluo wapi? Ah, sasa
Nairobi.
Mjaluo wapi huyu? Huyu kijana.
Sometimes unatamani kucheka lakini unamwonea huruma bana.
Kumbe vitu zinakuwaga ukweli.
Mpeni karatasi.
Mjaluo wapi?
Haya, umempa karatasi aandike.
Huyu ni Mjaluo.
Nataka nijue hiyo mtu amefanya hii maneno nimtembelee hata mimi.
Eh?
Huyu utamuona kabisa.
Ah, ah, Mjaluo wewe. Sasa
Andika.
Eh?
andika wewe ni mtu wa wapi? Nairobi
Nairobi.
Nairobi.
Ai.
Yeye amezaliwa Nairobi. Eh bana, ni noma. Ni noma, ni noma, ni noma. Hii ni moto. Kisikia moto, mambo yamechemuka, ndo hayo. Hebu jiulize, huu jamaa eh? Kaiba kuku mbili na mbuzi mbili. Sasa huyo mganga ama mwenye kuku I think na mwenye mbuzi huyo huyo kaenda kwa mganga sema huyu mtu kaiba kuku mbili na mbuzi mbili. So mimi nachotaka huyu mtu aongee kama kuku na aongee kama mbuzi. So kila swali analoulizwa yeye, yeye anajibu kama mbuzi. Kila swali analoulizwa yeye, yeye anajibu kama kuku. Kwenu ni wapi? Alafu akiandika Nairobi. Kwa hiyo ukisikia kuku analia, ana jogoo anawika asubuhi ile, means anasema Nairobi. Sometimes Si kitu ya kucheka, lakini inabidi tu. Kwa hiyo mmejua jogoo akiwika asubuhi anataja Nairobi. Kwa hiyo it's not good for real, lakini we believe God is exist, so Mungu atatenda miujiza, lakini naweza kusema magic zimetengenezwa. Hiyo ni magic, yeah, ni black magic kumtengeneza huyo. Yote hiyo ni kufanya kwamba aone aibu, aweze kujua kwamba nilichokifanya ni kibaya. Hakumuua, lakini ni kumwaibisha mbele za watu, kumwaibisha kila mahali, ili aweze kujua ama watu waweze kumjua kwamba huyu ni mwizi. Na mwisho wa siku basi hata wale wengine watajiepusha, wakimwona anasogea karibu na mali zao wataweza kujiepusha. Lakini also yeye naamini kabisa ambapo atatoka kwenye hali hiyo ambayo aliyopo analia kama kuku na kulia kama mbuzi, naamini kabisa atastop wizi, kwa sababu hajui ni nani atamuibia tena, atamfanya nini. Maybe mwingine atamgeuza ng'ombe sasa ama chura. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo uchawi upo. Me I believe uchawi upo, ndo huu unauona. Unajua, usidhani ni utani, this is a serious this is crazy? No, this is serious man, this is serious. Yes, wezi wote tunawachapa, lakini also acha tuwachape kidogo, kwa sababu ni muhimu kula kiboko kutokana na yale ambayo wamekuwa wameyafanya. Lakini huyu jamaa inabidi afanyiwe tu arudi kwenye hali yake ya kawaida. So be simple, be social. Jina langu Jack Special. Sina mengi kwa haya umeyasikiza. Jamaa analia kama mbuzi, analia kama kuku. Ni hayo tu. Asante.